Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko, na siku ya leo kama kawaida tunajifunza kuhusu uzazi wa mpango. Na leo ningependa tuangalie vidonge vyenye vichocheo viwili ambavyo vinatumika kuzuia mimba. Kwa hiyo tutaangalia vidonge hivi ni nini, lakini pia tutaangalia ufanisi wake ni kiasi gani, athari zake, faida na hasara zake, ni nani ambaye anaweza na ambaye hawezi kutumia dawa hizi, lakini pia uanze lini kuvitumia, namna gani ya kuvitumia, lakini pia ufanye nini unaposahau kumeza vidonge hivi. Lakini pia mwisho kabisa tutaangalia imani potofu ambazo zipo kwa vidonge hivi. Lakini mwisho tutamalizia na mambo muhimu ambayo tutakiwa kuyakumbuka tunapokuwa tunatumia vidonge hivi vya kuzuia mimba. Sasa vidonge vyenye vichocheo viwili ni nini hasa? Na paswa nikwambie kwamba kuna vidonge vyenye kichocheo kimoja ambazo unakuta ni progestini peke yake. Hii ni aina ya kichocheo ambacho ni sawa na vichocheo vingine ambavyo viko mwilini, na vidonge hivi vyenye kichocheo kimoja vinakuwa na hicho hicho kimoja. Lakini hivi ninavyozungumzia hapa vina vichocheo viwili ambavyo ni progestini pamoja na estrogeni. Sasa hivi vidonge huwa vinafanya kazi ya kuzuia kuachiwa mayai kutoka kwenye ovari. Kwa hiyo kama yai halitaachiwa, inamaanisha haliwezi kukutana na mbegu ya kiume, kwa hiyo hauwezi kupata ujauzito. Kwa hiyo hivi ni vidonge vyenye vichocheo viwili. Vidonge hivi huwa vinatumika na kina dada lakini na kina mama pia ili kuzuia mimba kwa mtu yoyote isipokuwa wale wanaonyonyesha. Mtu anayenyonyesha hapaswi kumeza vidonge hivi kwa sababu vitapunguza kiasi cha maziwa. Lakini kwa watu wengine tunaruhusiwa kumeza vidonge hivi. Sasa vina ufanisi kiasi gani? Vidonge hivi unapovitumia vina ufanisi kiasi gani? Unapokuwa unatumia vidonge hivi, kati ya wanawake wanane, kati ya wanawake 100 wanaovitumia, wanane huwa wanapata ujauzito ndani ule mwaka mmoja. Kwa sababu matumizi ya ufanisi wa vidonge hivi unategemea sana mtumiaji. Kama anavitumia vizuri, basi kuna uwezekano kwamba hatapata ujauzito. Hii inamaanisha kwamba katika wanawake 100 wanaotumia vidonge hivi, kuna wanawake 92 ambao hawapati ujauzito. Kwa hiyo vina ufanisi mzuri kabisa ambao watu unaweza kuamini kabisa. Sasa kuhusu athari zake, unapokuwa unatumia dawa hizi, unapokuwa umeanza kuzitumia, katika miezi michache ile ya mwanzo kuwa kuna matatizo yale ya hedhi. Unaweza kukuta unapata hedhi kidogo, unapata hedhi nyingi zaidi au ya muda mrefu zaidi. Katika ile miezi michache ya mwanzo matatizo haya yanaweza kawepo. Watu wengine wakitumia dawa hizi baadaye wanapokuwa wameanza hizi dawa wanapata maumivu ya kichwa, maumivu ya matiti, wengine wanapata kizunguzungu, kichefuchefu na mabadiliko ya mihemko na chunusi pia zinaweza kuwa zinaongezeka au zinapungua. Kwa hii ni ile miezi ya kwanza. Lakini kwa watu wachache sana wanaoanza kutumia dawa hii wanaweza kujikuta kwamba shinikizo la damu linapanda. Lakini hata likipanda, tukikwambia usiache dawa hizo, basi ile shinikizo linashuka chini na tunaweza tukapendekeza njia nyingine ya kukusaidia usipate ujauzito. Sasa unapokuwa umepata madhara haya, inabidi ujue kwamba yatakuwepo kwa muda mchache tu, na baada ya hapo yatapungua na baadaye kuisha kabisa. Kwa hiyo endelea kutumia vidonge hivyo, endelea kuvitumia mpaka yatakapokuwa yameisha. Sasa zipi faida za kutumia dawa hizi? Unapokuwa umetumia dawa hizi itasaidia kukupunguzia uwezekano wa kupata mimba, kwa hiyo hautapata ujauzito. Itapunguza uwezekano wa wewe kupata saratani ya kizazi, saratani ya ovari, lakini pia vinapunguza au vinasaidia, vinapunguza maumivu wakati wa hedhi. Kuna wale watu ambao wanakuwa na maumivu makali sana wakati wa hedhi, lakini ukitumia dawa hizi zinapunguza hayo maumivu. Zipo hasara chache ambazo zinaweza kuwepo, ni mara chache sana hasara hizi zinazokuwepo ukianza kutumia dawa hizi. Unapokuwa unatumia hizi dawa kwa watu wachache sana, kwa mara chache zinaweza kusababisha damu kuganda ndani ya mishipa ya miguu au ya mapafu. Hii tunaita thrombosis. Lakini pia baadhi ya watu wachache, mara chache sana wanaweza kupata kiharusi, na wengine utakuta shinikizo la damu linaongezeka kidogo wanapokuwa wanatumia dawa hizi. Na kama madhara haya yatatokea, basi utakuta daktari anakuambia uache kuzitumia, utumie aina nyingine. Sasa ni nani ambaye anaweza kutumia dawa hizi? Ni nani ambaye anaruhusiwa kutumia dawa hizi? Karibu wanawake wote wanaweza kutumia hivi vidonge vichocheo viwili kwa usalama kabisa bila shida yoyote. Lakini kuna wengine ambao hawawezi kutumia au hawaruhusiwi kuzitumia. Kwa mfano, mama anayenyonyesha maziwa ya mama pekee katika miezi 6 ya mwanzo, ile miezi 6 ya mwanzo hatumruhusu kutumia dawa hizi kwa sababu zitapunguza kiwango cha maziwa unachopata. Kwa hiyo kama unanyonyesha maziwa ya mama pekee ndani ya ile miezi 6 ya kwanza, usitumie dawa hizi. Lakini pia kama una umri wa miaka 35 na una zaidi ya miaka 35 na unavuta sigara, ni vizuri usitumie dawa hizi kwa sababu haitakuwa na ufanisi mkubwa. Kama unavuta, una umri zaidi ya miaka 35 na unavuta sigara, Ni vizuri ukatafuta njia nyingine. Kama una ugonjwa wa ini, kama una ugonjwa wa shinikizo la juu la damu ambao haujadhibitiwa, ina maana kama shinikizo lako la damu ziko linakuwa zaidi ya 140 kwa 90, 140 kwa 90, kama ni zaidi ya hapo, basi ni vizuri usitumie dawa hizi mpaka utakapokuwa umedhibiti hilo shinikizo la damu. Kama una kiharusi, kama una shida ya kuganda kwa damu miguuni, kama una matatizo makubwa ya damu, kama una shida ya kipanda uso, au una saratani ya matiti au ulishawahi kuwa na saratani ya matiti, pia sio vizuri kutumia dawa hizo. Kuna wale watu ambao wanakuwa na kisukari pia. Kama umekuwa na kisukari kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20, mara nyingi utakuta mtu ambaye ana zaidi ya miaka 20, ina maana sasa ameanza kupata yale matatizo ya kisukari, miguu imeanza kwa athari zake zimeanza kuharibika, wengine wanakuwa wamepata vidonda. Watu kama hao pia hawapaswi kutumia dawa hizi. Mwisho kabisa, kama unatumia dawa za kifafa au kama unatumia dawa kama rifampicin kwa ajili ya kutibu TB, ni vizuri usitumie dawa hizi. Dawa za kifafa zinakuwa zinapunguza ile efficacy, uwezo wa hizi dawa za kuzuia ujauzito. Kwa hiyo kama inapunguza uwezekano, ina maana kuna uwezekano ukapata ujauzito kama unatumia dawa hizi. Kwa hiyo ni vizuri kama unatumia dawa hizi, basi daktari atakushauri njia nyingine kabisa. Kwa hiyo mwambie akushauri njia nyingine ya kutumia. Sasa ni wakati gani wa kuanza kutumia dawa hizi? Unaweza kutumia vidonge vyenye vichocheo viwili wakati wowote unapotaka, kama kuna uhakika kwamba hauna ujauzito. Kwa hiyo kama wewe sio mjamzito, unaweza kutumia dawa hizi. Lakini utakapokuwa unataka kuanza, kama utaanza hizi dawa siku 5 baada ya hedhi yako kuanza, ina maana kipindi kile cha hedhi, ndani ya zile siku 5 ukaanza hizi dawa, basi hauna haja kutumia kinga yoyote. Kwa hiyo ina maana utaanza kupata kinga wakati huo huo, kwa hiyo ujauzito hauwezi kupata kipindi hicho. Lakini kama utaanza baada ya siku 5 baada ya wewe kuanza hedhi, ina maana hedhi yako imeisha baada ya siku 5, basi ni vizuri ukatumia kinga ndani ya siku 7 ili uvipatie muda vidonge hivyo vianze kufanya kazi, kwa sababu ukifanya au ukishiriki ngono kipindi hicho kuna uwezekano ukapata ujauzito. Sasa uanze kutumiaje dawa hizi? Jinsi ya kuzitumia sasa, nadhani hilo ni swala la kuliongelea. Utakapokwenda hospitali utapewa pakiti nyingi za kutumia. Mara nyingi utakuta unapewa kama pakiti hata za mwaka mzima, pakiti 13. Ina maana unaweza kuzitumia kwa mwaka mzima kabisa. Kwa hiyo cha msingi ambacho unatakiwa kujua hapa ni kwamba inabidi uangalie umepewa pakiti ya aina gani. Mara nyingi utakuta pakiti zipo za aina mbili, kuna moja inakuwa na vidonge 21 na nyingine inakuwa na vidonge 28. Sasa angalia ni ipi ambayo umepewa. Kwa hiyo kwa kawaida unatakiwa umeze kidonge kimoja kimoja kila siku ukifuatisha mshale wa jinsi ya kumeza hizo dawa. Mshale unaufuata, unameza kidonge kimoja, kingine, unaenda hivyo hivyo. Kwa unameza kidonge wakati unaofanana kila siku. Ni vizuri kameza wakati unaofanana kila siku, itakusaidia wewe kukumbuka, usisahau. Sasa kwa wale watu ambao watakuwa wamepata vidonge 28, zile pakiti na vidonge 28, utakapomaliza pakiti ya kwanza, ina maana umeanza kidonge cha kwanza, umemaliza pakiti ya kwanza, basi unachukua kidonge katika pakiti inayofuata, kwa sababu hivi pakiti hii yenye vidonge 28 kama unavyoona ina vidonge hivi ambavyo vina rangi tofauti, na hivi vidonge 7 vya mwisho hapa vina rangi tofauti. Kwa hiyo unaweza hivi vidonge vyenye rangi tofauti ya juu 20 vya mwanzo ambavyo ni 21 vinakuwa na kichocheo, lakini hivi vingine 7 vinakuwa havina kichocheo. Kwa hiyo unaanza pakiti ile ya mwanzo kisha unafuata katika kidonge cha kwanza cha pakiti inayofuata. Kwa hiyo unaendelea hivyo. Lakini kwa wale watu ambao wana pakiti za vidonge 21, yeye anatakiwa ameze vidonge 21 hivi vikiisha, then anasubiri siku 7 bila kumeza kidonge chochote, then anaanza pakiti inayofuata. Kwa hiyo pakiti yako unameza 21 vikiisha, unasubiri siku 7, then siku nyingine unafuata pakiti inayofuata. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. So, sasa nini cha kufanya kuhusu vidonge vilivyosahauliwa? Kwa sababu ukweli ni kwamba kuna wakati utasahau kumeza vidonge. Kuna siku utasahau kumeza vidonge. Sasa ufanye nini unapoona? Sasa unapokuwa umekosa kidonge kimoja au viwili, yaani umesahau kumeza kidonge kimoja au viwili, ni na maana leo umesahau na kesho yake umesahau, ni vizuri kumeza kidonge hicho ambacho umesahau mapema inapowezekana, halafu unaendelea na vidonge kama kawaida. Na maana kwa mfano kama nimesahau leo kumeza nikakumbuka kesho yake, inabidi nimeze hicho kidonge ambacho nilikisahau jana, lakini pia nimeze kidonge cha siku hiyo. Kwa hiyo unaweza kumeza vidonge viwili kwa siku. Kwa kama nimesahau jana, na meza kidonge hichi nilichokisahau mapema iwezekanapo, lakini pia na meza na kidonge cha siku ya leo. Nadhani unanielewa. Lakini kama umesahau kumeza vidonge kwa siku 3 mfululizo, yani ina maana umesahau leo, kesho na kesho kutwa, then ukakumbuka, meza hicho kidonge kinachofuata mapema inavyowezekana, lakini baada ya hapo inabidi angalau utumie kinga kwa siku 7 zinazofuata, kwa sababu Kama umesahau kwa siku 7, kwa siku 3, ni rahisi kwamba kuna uwezekano mkubwa sasa unaweza kupata ujauzito. Kama zilikuwa ni chini ya siku 2, hauna haja ya kutumia kinga. Lakini kama umesahau kwa siku 3, ina maana vidonge vitatu, hapo utahitaji kutumia kinga kwa siku 7, la sivyo utapata ujauzito. Kuna wale watu ambao unakuta wanameza kidonge alafu wanatapika. Kama umetapika ndani ya masaa 2 baada ya kumeza hivi vidonge, ni vizuri kumeza kidonge kingine. Kwa maana nimemeza kidonge sasa hivi nimetapika, na meza kidonge kingine kama masaa 2 hayajapita. Kama masaa 2 yamepita, ina maana haina haja. Haina haja. Kwa hiyo utameza vidonge hivyo. Kwa hiyo meza vidonge vyako, ukisahau fanya hivyo. Kama siku moja mbili, meza kidonge kinachofuata, meza na hicho kingine, alafu endelea. Lakini kama ni zaidi ya siku 3, meza kidonge kinachofuata, meza na hicho kingine, lakini pia tumia kinga kwa siku 7. Sasa kuna mambo ya imani potofu nyingi ambazo ziko kwenye jamii yetu, ningependa niziangalie pia imani potofu. Kwa hiyo kwa mfano kuna watu ambao wanasema kwamba mwanamke anapomeza vidonge vinakaa mwilini, haviondoki, lakini huo sio ukweli. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema kwamba unameza vidonge halafu unapumzika. No. Vidonge hivyo ukianza hauna haja ya kupumzika, unameza tu kila siku, unameza tu kila siku na wala hakuna shida. Lakini pia ni lazima vimezwe kila siku. Hata kama mwanamke amefanya tendo la ngono, inabidi aendelee kuvimeza. Lakini pia havimfanyi mwanamke kuwa mgumba vidonge hivi. Havisababishi matatizo yote ya uzazi. Havibadili tabia ya mwanamke kijinsia. Lakini pia havikusanyiki tumboni, vinayeyuka tu na haviharibu kabisa ujauzito uliopo. Kwa kama ulikuwa mjamzito ukameza vidonge hivi, haviwezi kuharibu ujauzito. Okay, labda tuangalie pia mambo muhimu ambayo tunapokwenda kumalizia, tuangalie mambo muhimu ambayo tunataka kuyakumbuka katika kipindi cha leo. Cha kwanza, meza kidonge kimoja kila siku na anza pakiti mpya kwa wakati kabisa, usijisahau. Lakini pia ni kawaida kwa mwanamke kupata hedhi isiyotabirika kwa miezi michache ya kwanza, kwa hiyo usio na wasiwasi, baada ya muda itapungua. Lakini pia meza kidonge ulichokikosa, kumeza haraka iwezekanavyo. Kukosa kumeza vidonge kunaweza kusababisha ukapata ujauzito, kwa hiyo meza vidonge kwa wakati. Lakini pia vinaweza kutolewa wakati wowote. Unaweza ukapewa vidonge hata vya mwaka mzima na ukaendelea kuvimeza siku hadi siku. Ni njia nzuri kabisa na inaaminika, kwa hiyo itumie kama unaweza. Ni njia ambayo unaipendelea, unaitumia vizuri na unapanga uzazi wako bila shida. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama umejifunza kitu, tuandikie hapo. Lakini pia kama ungependa kujua mambo mengi zaidi kuhusu vidonge hivi vyenye vichocheo viwili, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Ina maelezo mengi sana kuhusu dawa hizi, na ukiyapitia pale utajua kwa undani nini cha kufanya unapokuwa unahisi kwamba una kitu unatakiwa kukifahamu. Asante sana, mpaka wakati mwingine tutaendelea kujifunza njia hizi. Kwa hiyo endelea kuwa nami.